Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza na nieleze masikitiko yangu kwamba swali hili nilileta mwaka 2016 lakini kwa bahati mbaya limekuja 2019, na nishukuru kwa maendeleo ambayo yamefanywa ya kusambaza hizo mashine za kielektroniki nchi nzima. Lakini pamoja na kusambazwa kwa mashine hizo, kwa sasa hivi jeshi la polisi limekuwa sehemu ya chanzo kikuu cha mapato ya serikali na wanapangiwa viwango vya fedha za kukusanya, na kwa hiyo uwepo wa mashine hizi pamoja na kwamba tulidhani kwamba ingekuwa suluhisho, lakini limekuwa chanzo cha kuwabambika makosa watumia barabara ili kuzalisha mapato. Je, serikali ina mpango gani ya kuwanusuru watumia barabara kwa makosa haya ya kubambikizwa na kulazimishwa kulipa faini ili tu kufikia viwango vya fedha walizokubaliana yanayofanywa na askari wa usalama barabarani? Swali la pili, hivi karibuni Mheshimiwa Kangi Lugola, waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani, alitoa maelekezo ya kwamba gari linapokamatwa hata kama litakuwa na makosa zaidi ya moja basi liandikiwe kosa moja, lakini hadi tunavyozungumza magari mengi yanaandikiwa faini ya makosa zaidi ya moja na kutozwa faini na penalties kinyume na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Je, serikali inaweza kurejea tena agizo lake kupitia bunge letu tukufu ili liwe maelekezo rasmi ya serikali kwa watekeleza sheria? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi ya maswali hayo mawili ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lucy Mageleli, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo, kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na hoja ya kubambikia kesi ambayo ametuhumu askari wa usalama barabarani, nikiri tu kumwambia kwamba yanapotokea matukio kama hayo ya baadhi ya askari wetu tumekuwa tukichukua hatua, na hata hili agizo la Mheshimiwa Waziri lilikuwa linalenga kuziba mianya hiyo ya aina kama hiyo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ndiyo mwenye dhamana ya mwisho ya wizara hii na maagizo yake ni lazima atekelezwe. Na maagizo haya yanatekelezwa. Ikiwa kuna mapungufu ya utekelezaji wake, kama labda kuna watu ambao hawatekelezi, nadhani hiyo taarifa sisi hatujaipata rasmi, lakini kimsingi tumetoa hizo, ile Mheshimiwa Waziri ametoa agizo na linapaswa kutekelezwa kwa maslahi ya wananchi wa nchi yetu hii ambao wanatumia barabara.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.